Bana, on trending inayo story pia kutokea Jamaica, mahali ambapo watu wengi mara baada ya kuzuka corona kulikuwa kuna story tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikizungumzwa mtaani na huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba kutokana na kilimo ambacho kinafanyika Jamaica, kutokana na matumizi mengi sana ya mjani Jamaica, basi huenda corona isifike kabisa kipande hiko hapo. Lakini habari hii hapa itakushangaza na on trending inayo kupitia SamMisago TV. Asante Vunja Bei kwa kuwa na Vunja Bei Store, lakini pia asante DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Jamaica bana, sasa hivi wanaripoti kuhusiana na uwepo wa wagonjwa ambao wameathirika na virusi vya corona 21. Hii ni habari ambayo inasambaa sana huko kwenye mitandao ya kijamii leo na kwa ukubwa sana imewashangaza watu wengi, huku comments za watu wengi sana zikihusisha issue hii hapa na mchongo ambao ulikuwa ukiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mchongo huu hapa unahusu mjani au bangi. Sasa Jamaica mpaka sasa hivi wametangaza kesi 21 za coronavirus, na alikuwa ni waziri wa afya wa Jamaica Dr. Christopher Tufton ambaye anasema wagonjwa 14 walitoka nje ya Jamaica, 6 ni wale waliokutana na watu hao. Mgonjwa mmoja mpaka sasa anachunguzwa zaidi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Jamaica imetangaza kuwapo na wagonjwa 21 waliopata virusi vya corona. So unaweza kuona corona ambavyo imesambaa na imeshika kasi kubwa na inazidi kufika duniani sehemu tofauti tofauti kwa wakati wake mwenyewe. Tanzania sasa hivi kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka siku za hivi karibuni, tuna wagonjwa 12 ambao walithibitika kuwapo na virusi hivi. So Jamaica unaweza kuona baada ya kuwepo na stories nyingi, kumetangazwa wagonjwa 21 ambao wameathirika na virusi hivi hapa vya corona, huku wanaume kati ya hawa watu 21 wakiwa ni 13 na wanawake ni 8 tu. Pia Jamaica ina kifo kimoja cha coronavirus. Mgonjwa alikuwa na umri wa miaka 79, alitokea New York, alikuwa huko kwa ajili ya matibabu. So huyu mgonjwa ambaye amefariki huko Jamaica akiwa na umri wa miaka 79 alienda kwa ajili ya matibabu. Watu kibao wamekuwa wakitoa comments tofauti tofauti, pia wamezungumzia hiyo issue ambayo nimekuambia hapo, ambayo ilikuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na corona kutokufika Jamaica kutokana na wapo wa bangi au matumizi ya bangi kipande kile pale. Sasa umesanuka hapa, kuna wagonjwa 21 ambao wamegundulika kuwapo na corona nchini Jamaica. Nitaendelea pia kuku update story tofauti tofauti, na endelea kukaa na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kuwa karibu na sisi kwenye vyanzo vyetu vyote vya habari kwa kutufollow Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe YouTube channel ya SamMisago, uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ukisubscribe unatana notification, unakuwa wa kwanza kuzipata popote pale ambapo unakuwa na zinakufikia kwa wakati. Asante kwa Vunja Bei kwa kuwa na Vunja Bei Store Kinondoni Studio pamoja na Sinza Madukani, wanatupa muonekano wetu safi kabisa. Fika pale, jeans kuanzia shilingi 19,000 uweze kupendeza na vitu vingine kibao kwa ajili yako. Lakini pia asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia jiongeze tukuongezee. Mimi naitwa Philbert. Mimi.